Huenda wakawa na maswali mengi. Zanzibar kuna nini? Young Africans wanakwenda kufanya nini?
Na hayo maswali mengi tunakwenda kuyajibu saa 5:30 asubuhi hii. Tupo ndani ya chumba hii, chuma hichi kinaitwaje hichi? Azam Marine eh?
Zanzibar.
Tunaelekea Zanzibar. Maswali yote yanakwenda kujibiwa saa 5:30 asubuhi hii inshallah.
Kipande hiki chuma mara nyingi wewe unakumbuka kitu gani?
Asikumbuki chochote.
Una tukio lolote ambalo waga unalikumbuka?
Lakini nakumbuka safari ya Kizimkazi. Likaa ndugu yangu hapa. Kipindi kile ni mwanzo mwanzo wa msimu alikuwa na furaha furaha. Hapa. Kabla hajakuwa most wanted.
Ahmed Ali.
Sasa hizi ni most wanted, hataki kusogea kuanzia Mtoni Mtongani, hataki kusogeza pua yake pale.
Mbagala Mbagala kule kule.
Wauni wanamsubiri. Na wale wauni unajua wale wamemnyoshia maelezo, sio kama watampiga ngumi, watampiga mawe. Unajua wanafanya kupigwa ngumi na kupigwa mawe. Unajua tofauti hiyo? Mawe maana yake hata uko kwenye bodaboda kule jua linafika.
Rafiki.
Kwa hiyo akifika tu Mtoni Mtongani akiwa anainuka hivi kwenda juu, ajue atafanya.
Sasa kuna historia moja mimi nataka nikukumbushe. Tukio moja, matukio makubwa ambayo yalisha kutokea kwenye hili boti ni utambulisho wa Faisal. Alikuwa ni pale juu.
Fea alipanda pale.
Pale juu alipanda Fei pale kapigwa picha utambulisho.
Pigwa picha pale.
Kuna mmoja alikuwa amekaa, mmoja amenyoosha mikono hivi. Sijui unakumbuka?
Na hilo wazo litakuwa la Zaka tu hilo.
Yes.
Kumpandisha Fei pale ni wazo la Zaka.
Ndio mkuu wa idara.
Hasa kama wangempata Pacome hawa, pengine walikuwa wanaendesha zile boti.
Angepewa endeshe.
Yaani kama Fei walimweka hapa, wangempata Pacome hawa. Sasa hizi alikuwa amekaa pale atuendesha. Wamkabidhi na boti yenyewe.
Hiyo ya kwako hiyo, chukua yote yote.
Haya kwake Pacome.
Na wangeipaka bleach.
Waendeshwa peleke watu Zanzibar eh?
Wangeipaka bleach
Wangeipaka na bridge.
boti lote.
Ali, leo ni Jumatatu lakini mbona kanzu nyingi hapa wote yani vipi sasa ndo mavazi mliochagua
Naam. Jumamosi tunakwenda kucheza na nani?
Al Ahly.
Al Ahly. Wanasema kila mnyama anachinjwa kwa dua zake. Unapomchinja kuku tofauti unapomchinja ngamia, dua tofauti hizo. Kwa hiyo Al Ahly dua yake tumeianza mapema.
Kwa hiyo yawezekana Jumamosi tukashuhudia kanzu pale Mkapa pale.
Twende Zanzibar. 5:30 mtapata majibu ya maswali yenu. Twende Zanzibar 5:30 mtapata maswali ya majibu ya maswali yenu. 5:30 kufika Zanzibar inshallah.
Ila Jumamosi lazima atulizwe.
Jumamosi kaka hatuna, si hatuna option.
Nikushinda.
Sisi Jumamosi hatuna option, si mpira wa matokeo matatu. Sisi Jumamosi matokeo ni moja tu. Yanga itakuwa ishinde.
Hamna namna.
Yaani hakuna discussion nyingine, masuala sio Yanga atakuwa iende Benjamin Mkapa tukiwa na nguvu kubwa ya mashabiki wetu, tunaingia pale dhidi ya Mwarabu baada ya dakika 90 sisi tunataka tutoke tukiwa washindi. Basi.
Ali,
Mbagala, mimi sidadanganyi watu shehe. Mimi sidanganyi watu. Mimi nazungumza mpira, namwangalia huyu mchezaji, huyu anajua, naambia wanachama, huyu anajua mpira, anaitwa Profesa Pacome. Kazunga zunguka, oh bwana, ili utrend na wewe paka bleach. Naona sasa. Kwa nini usipigwe mawe? Wewe wanajua wewe ili umfikie Pacome na wewe ka bleach. Kwa nini usipigwe mawe? Mapigwe mawe shehe.
unajua watu mtaani wanashangaa Yanga imefungwa hapo, watu wana furaha, wanajiamini, hakuna mwenye shida.
Kwa sababu wana Yanga wanajua tupo kwenye group stage, ni mechi 6, unaweza ukapoteza moja na ukamaliza hilo kundi ukiwa kinara. Kama ilivyokuwa Confederation tulimaliza, tulipoteza mechi ya kwanza, tukamaliza kundi tukiwa vinara. Na sisi tunajua mpira, tumeangalia mechi ile ya wale Belouizdad. Kwenye football ile kuna moment unaweza ukaenda. Umeona jana mechi ya United na Everton. Jana United ilikuwa clean. Yaani nafasi anayopata anafunga. Nafasi anayopata ile ya kwanza tu Garnacho kafunga. Hawakupata tena shot nyingine lolote mpaka alipokuja Anthony Martial akafunga la pili. Sio, unaelewa? Sasa ndio football inatokea sasa, mnacheza mpira afu mwenzako akatumia zile nafasi ambazo anazipata papa akafunga. Wewe ukatengeneza ukawa unafanya on target, unafanya nini? Inatokea kwenye football. Kwa hiyo sisi tunaelewa kwamba bwana, hii leo hii mpira umeamua hapa. Ndio maana tumempongeza Belouizdad, tumemwambia usisahau kwa sababu na wewe utakuja. Na sisi Yanga kawaida yetu unachotupimia ndicho tutakacho kupimia. Hakuna maelezo mengine.
Yaani unachowapimia
Unachotupimia sisi Yanga tutakachopimia hicho hicho. Katupiga tatu atakuja hapa. Haina shida. Tampimia na yeye hapa.
Hamasa zenu kuelekea Jumamosi ni furaha tu kwa mashabiki wa Young Africans wachukue hivi.
Hii mechi bwana, nikwambie kitu. Hii mechi ni mechi kubwa kweli kweli. Na ni mechi muhimu kwetu sisi. Na ndio maana tumwambia wana Yanga wote nchi nzima. Itakuwa jambo la aibu kwetu sisi tuende Benjamin Mkapa Jumamosi tuache mechi ya Pacome na Dieng peke yake. Au tuache mechi ya Yao na Tau peke yake. Lazima kwanza mechi ianzie kwa mashabiki. Taifa limepata aibu juzi, wameingia watu 66 kuangalia mechi Benjamin Mkapa. Ile ni aibu ambayo inabidi sisi Yanga kama wakubwa wa mpira nchi hii tukaisawazishe.
Yaani CAF wasifikiri kwamba taifa lilikuwa limefiwa. Hakuwa mna msiba wa taifa. Maana wameingia tu 66.
Umehesabu Sheikh?
66 au 66, yupo Kisugu, yupo Mzalamu, tiketi za bure wamepewa wale wote. Kina Agi wale na alafu na viongozi na wakawajaa wengi.
Na viongozi wao.
Kwa hiyo nataka mimi Jumamosi kwanza sisi kama Yanga tukapambanie heshima ya nchi. Mashabiki kabla mechi ya Pacome haijaanza pale na kina Aucho. Sisi tukapambanie heshima ya nchi. Benjamin Mkapa iwe full house. Ndio maana nimwambia wana Yanga, tiketi yako utakayokata hiyo ndio kichinjio chako cha kwenda kumchinja Mwarabu. Tukishajaa pale Mwarabu atajua kwamba mechi iliyopita iliyokuja ilikuwa sio mechi ya mchongo. Hii ndio mechi kweli sasa.
Sheikh hao 66 ndio mashabiki bora.
Ndio 66. Kafu wameona, Kafu unajua uzuri vitu viko live.
Ndio
Kafu wameona, yani kama ingekuwa siku narudi nyuma, naamini kabisa Infantino na Motsepe kuna maamuzi wangeyafanya kabisa.
wangekairi.
Na baada wale 66 baada ya mechi kuna wengine wanasema hawaji tena.
Maana 66 kuna wengine wamepungua. Kwa hiyo mechi inayofuatia atakuwa watu watano. Watamchukua Ahmed na familia yake, hajajaza nafasi kidogo. Maana unapoelekea ndo huko. Watamchukua na mwenyekiti na familia yake, sio na wajumbe wengine familia zao, alafu akifika pale hawakai sehemu moja. Wanatakiwa watawanywe kutoka sambae sambae ili picha zipatikane. Ta ta. Mambo ya Jumamosi huwezi kupata kaka. Jumamosi Benjamin Mkapa huwezi kupata picha hapa wako watu 20, unatembea MT watu 10 tena huwezi Jumamosi kupata. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanajua tuna timu bora na tunajaa kwenda kupata ushindi siku hiyo. Hauwezi ukaona Jumamosi mapengo, hiyo nakuhakikishia. Chukueni maeneo.
Mnategemea full house.
Ni full house mpaka itafika hapo unatuzuia polisi. Yaani sina mashaka yote. Mimi jana usiku wa manane mtu ananiamsha, nielekeze jinsi ya kununua ticket. Fanya mchezo.
Na of course pia nimeona post yako umeweka ile
Usiku wa manane mtu ananiamsha, afisa nielekeze jinsi ya kununua ticket usiku. Mapengo yanapatikana Benjamin, hawezi kupatikana.
Hali leo ni Jumatatu, Pacome ameanza wiki salama.
Pacome ameamka vizuri, yuko salama kabisa, hana shida yoyote. Alipata shida tu kidogo, akajiuliza, nimeona kuna mtu ana bleach Tanzania. Nani huyu? Kidogo aliuliza alipotoka Algeria, kaona picha mtandaoni akamwona mtu mmoja ana bleach naye yupo uwanjani. Huyu nani? Tukamwambia huyu ni mchezaji ambaye yuko timu nyingine. Mbona kafanya hivi? Anataka kuwa kama wewe. Akacheka sana Pacome. Akasema sawa.
Kwa hiyo ulimsaidia kumpa maelezo vizuri.
Tulimwambia huyu ni fulani, yupo timu fulani, amesema wewe ni role model wake. Kwa hiyo amejibadilisha kidogo.
kwenye mechi ya Ahly ndo Pacome.
Hapana, usitupangie, wewe subiri.
Nimeuliza.
Tukifika Zanzibar 5:30 tutakwenda kuagea majibu inshallah.
Basi tuwe na safari njema.
Tumemaliza sawa. Movich, hutubia taifa hapo.
Naam.
Imba kidogo.